Online TV.
Rambirambi ya makubwa na bado hatujafikia malengo.
Kwanza kabisa tuna shukuru leo ni siku ya sensa na kwenye maeneo mengi karibu sensa imeenda vizuri.
Tunaomba mchango wenu
Mimi mwenyewe nimesensabika tayari asubuhi, lakini kwenye eneo letu tumepata msiba wa Mheshimiwa
uweze kutuwezesha pale utakapokuwa unahitaji kuleta mchango wako, utaniona, nitakukabidhi kijana ambaye anapokea mchango hii.
Mzee Mrema, Augustine Lyatonga MREMA. Kwa hiyo imebidi tuunganishe yote kwa pamoja, sensa pamoja na msiba.
Baada ya kusema hilo, ni kwamba ibada yetu kesho asubuhi tunatarajiwa kujiwa na ugeni wa kitaifa mahali hapa
Lakini cha kusema tu mimi niko hapa kwanza kwa sababu ni kwenye jimbo langu na kutokea hapa nakaa kama mita 500, ni jirani yangu pia.
kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, atawasilishwa na makamu wa rais.
Lakini pia katika utumishi wa kiserikali tunamkumbuka sana Mheshimiwa Lyatonga MREMA. Mimi hasa namkumbuka kwenye miaka ya nyuma, wakati Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi akiwa rais, yalitokea mauaji kule Arumeru, watu wakachinjana kwa sababu ya sababu za kidini, na viongozi waliokuwepo wakashindwa kabisa kuleta ufumbuzi wa tatizo hili.
Atakuja mahali hapa mapema asubuhi. Kwa hiyo kwa wale ambao mtabahatika kuwepo, mtakuwa naye, atakuja kutoa salamu za rambirambi makamu wa rais, na ndio maana kama unaona kunahitajika usalama, utaendelea kwa ajili ya majukumu hayo.
Wakati huo Lyatonga MREMA alikuwa waziri wa mambo ya ndani, akashughulikia swala la mauaji mpaka likaisha, na mpaka Rais Mwinyi aliyekuwepo akampa cheo cha naibu waziri mkuu ambacho hakikuwepo kabisa.
Kwa hiyo ibada yetu pia itaanza majira ya saa 5. Ibada itafanyika katika kanisa Mtakatifu Agostini iliyopo Salasala. Ukiinuka hapo utaona kwa chini kuna kanisa kubwa la msalaba pale, ndipo ambapo ibada itafanyika.
Kwa hiyo ni yeye peke yake aliwahi kuwa na cheo ambacho si cha kikatiba, akapewa kuwa naibu waziri mkuu kwa sababu ya kumaliza ufumbuzi wa shida ya mauaji kule Arumeru.
Na baada ya ibada hiyo na heshima za mwisho itafanyika pia pale, na baada ya pale itakuwa inakwenda malango ya Laki Moshi kuanzia pale kwa ajili ya ambayo inakuwa imeisha.
Lakini pia kipindi cha ujambazi miaka ile baada ya vita vya Kagera kukawa na ujambazi mwingi, yeye ndiye aliyeasisi vituo vya polisi, police post unazoziona hizi zilianzishwa na yeye.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ningeweza kukaribisha wanakwaya wanajumuiya ya mtoto wa kwanza wa marehemu Maria wamemtembelea mahali hapa, wanahitaji kutoa salamu zao fupi wakati kamati inaendelea kwa ajili ya kufanya sehemu ya rambirambi na wao pia.
Kwa maana ya utumishi wa kiserikali, hata kabla hajaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi ameitumikia nchi yetu. Na mtu wa namna hiyo anatakiwa kuheshimiwa kwa namna ya pekee sana, kwa sababu amewatumikia watu wetu. Na hii ndiyo sababu ni heshima kubwa kwa mimi kuwepo kwenye msiba wake. Bahati mbaya sasa hayupo. Maneno haya mazuri na sifa nzuri tunazizungumza akiwa yeye hayupo, zinakuwa maana yake imepungua, lakini ukweli ni kwamba alikuwa mtumishi wa nchi yetu na ameitumikia kwa dhati kabisa.
Kwa hiyo karibuni wanajumuiya ya KKKT kutoka jumuiya ya
Tutamkumbuka kwa haya yote na mengine pia.
jumuiya kanisani,
Ni eneo gani ambalo anakupa changamoto kama mwanasiasa japo pia ni kiongozi wa kiroho?
kanisa Salasala,
Linanipa changamoto, rudie.
Yaani katika yale aliyoyatenda, eneo gani ambalo anakupa kama changamoto positive ya kwenda nayo kama mwanasiasa na
Salasala juu, kanisa jumuiya kanisani
Kwanza
kiongozi wa
juu.
kabisa nafikiri ni ile college.
Karibuni kwa
MREMA alikuwa na college ambayo inazidi kipimo, maana yake ni above average.
wape nafasi na wao.
College ya kufanya mambo ambayo wengine hawajafanya. Ni kama hiyo kudea, wakati ule kulikuwa kuna hizi police posts, akaanzisha initiative, akafanya police post, alafu alikuwa anaongea anachokiamini. MREMA alikuwa sio mtu mwoga. Mimi napenda sana watu ambao si waoga. Alikuwa anazungumza jambo ambalo anaamini lipo na yuko tayari kupata hasara, alisimamia hilo aliloamini lipo. Hiyo ni jambo zuri sana la kujifunza kutokea kwake.
Sawa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana. Nashukuru sana.
Kwa moja kutoka hapa nyumbani alipokuwa akiishi marehemu mzee wetu Agustino Lyatonga MREMA hapa Salasala jijini Dar es Salaam, na viongozi mbalimbali wameendelea kufika nyumbani hapa ikiwa ni siku ya tatu tangu taifa familia ipatwe na msiba huu mzito, ambapo taarifa hiyo ilitolewa Agosti 21 mwaka huu, na aliyewasili sasa hivi hapa nyumbani kwa marehemu ni mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, na kama ambavyo unamuona hapo sasa hivi ndio anasaini kitabu cha maombolezo na amefika kwa ajili ya kuwafariji wafiwa kwa maana ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata nafasi ya kufika hapa nyumbani kwa marehemu mzee wetu mwanasiasa mkongwe Agustino Lyatonga MREMA ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na hapa mbunge Gwajima ndio anasaini kitabu cha maombolezo kama ambavyo unaona. Nikukumbushe tu Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba mpendwa wetu Mzee Mrema amefariki dunia Agosti 21 mwaka huu katika hospitali ya taifa Muhimbili, na mbunge tayari amewasili hapa nyumbani, na hapo ndio anawafariji waombolezaji ambao wamefika hapa nyumbani kwa Mzee Mrema. Na mpaka sasa hivi mwili tayari umeshawasili hapa nyumbani, tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya kuagwa hapo kesho katika kanisa Katoliki parokia ya Salasala jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unaona, mbunge anaendelea kusalimiana na baadhi ya waombolezaji ambao wamefika hapa nyumbani. Mtazamaji wa Global TV, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa nyumbani alipokuwa akiishi mzee wetu mwanasiasa mkongwe Agustino Lyatonga Mrema, na aliyewasili sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Kawe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.